Mtazamaji wa TMT Official TV na kukaribisha mara nyingine tena kuweza kutufuatilia vilivyo, na hii ni TMT Official TV. Kabla ya kuendelea na mambo mengi, ni kujuza kwamba tuko Katanga, kilomita 12 kutoka ndani ya mji wa Baraka. Tuko kwenye ofisi ya Mwami wa Balala Sud ambaye tumekuja kuzungumza naye mawili matatu, na kwa siku ya leo kuna kikao ambacho kimeendeshwa hapa Katanga ndani ya groupment ya Balala Sud, na ni kwa ajili ya kuweza kushimika wa nyumba kumi ambao atakwenda kuendesha na kushindikiza komini ya Katanga vizuri, na kwa ushirikiano na mwami wa hapa Katanga ambaye ni Mwami Nyembwe Milingita ambaye alikwenda kuwashimika na anadai kwamba watakwenda kutumika kazi vizuri, wale walioko nyuma hawakuwa wanatumika kazi vizuri. Na pia kuna kitu ambacho atakwenda kugusia juu ya kulikuwa hakuna upatano mzuri kati ya meya ya mji wa Baraka na pia uongozi wa mwami hapa Katanga. Yote utakwenda kuyafahamia na utajua mengi zaidi. Kwa hiyo nakukaribisha, ukitaka kuelewa mengi ya kutosha, gusa hapo kwenye kucomment, kulike na kushare kazi zetu, uendelee kupata mambo mengi zaidi. Karibu uweze kusikiliza mengi na kujionea mengi ndani ya kipindi hichi cha siku ya leo. Karibu. Mbele ya kamera kwanza ni Tanton Malashi, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson. Karibu uweze kuelewa mengi zaidi. Kiongozi, jambo, ungeweza kujitambulisha?
Jambo, kwa jina naitwa Ngena Milingita Nyembo, chef de groupement Balala Sud.
Asante sana, tumekutembelea kwa siku ya leo hapa Katanga. Tunaona kwamba ulikuwa na kikao, labda kikao hiki kilikuwa kinahusiana na nini zaidi?
Kikao hiki kilihusiana na juu ya kupresente ba nyumba kumi ambao watatumika mu village ya Katanga, Mukangi, Kakomba, Kimanga, Kachungwe, Mwatembo.
Na labda watu watajiuliza kwamba kwa kushimika wa nyumba kumi wengine wale waliokuwepo hawakuwa wanatenda kazi vizuri au je?
Tuko na miaka 5 hatukukuwa tunaingia mu maeneo kama haya kwa sababu ya fujo ya groupement Balala Sud na mairie ya Baraka. Na wakati tulienda pale Bukavu, wakati ya fujo tukapoze plainte pale Bukavu. Najua Bukavu ilituruhusu tuingie na tuanze kutumika kazi maeneo kama na hii. Baadaye tukaita wale wa nyumba kumi, tukaambia mafamilia itupatie wa chef de village. Najua hiyo hatua ya mabarua ilishaanza kufika na kutuma wale wa nyumba kumi ambao tutatumika nao mu groupement ya Balala Sud kuanzia Katanga mpaka Mwatembo.
Na vile mnavyotegemea wa nyumba kumi, mnaona kwamba nao watatumika vizuri au je?
Wa nyumba kumi watatumika vizuri kwa sababu ni sheria ndio imesema. Kwa sababu tuingie mwantite zetu, tuliona wakati sheria haijasema tulikaa kimya. Lakini sheria inaanza kusema, lazima tuanze sasa kusema kwa sababu sheria imetuambia tuseme.
Na kwa mtu kutumika vizuri wa nyumba kumi, kuna mafunzo mmewapa au mmewapeleka tu kichwa kichwa?
Wa nyumba kumi watafata mafunzo, lakini tuliona kwanza wafike. Baadaye ndio tutawapatia mafunzo ambayo wanaweza katumika, kwa sababu wao ndio wako charge na security, na raia anaweza kupata tatizo kwake, anaweza kufikiria afikirie chef de village, anaweza kuanza kwa nyumba kumi na nyumba kumi anamfikiria kwa chef de village, chef de village anafikisha kwa chef de groupement.
Na wanasema kwamba kuna dossier kati yenu nyinyi na Mary, labda dossier ilitokea wapi na nini akieleki?
Wakati mairie iliingia hapa ilikuja kusema hayo inaharibu magroupement. Sisi tukakaa kimya, tukaanza kufuatilia na mpaka hivyo tulishinda sheria. Kwa hiyo ambayo sisi wote tuko kule, kwa sababu hiyo maneno iko mu niveau ya cour d'appel.
Na ujumbe gani ambao unao sasa kwa raia wa Baraka na wale wa nyumba kumi ambao mmekuja kuheshimika?
Kwa raia wa Baraka tunasema kama sisi groupement Balala Sud tunapenda amani, na yule ambaye anapenda fujo atapigana na sheria, kwa sababu sisi tumekaa kimya muda mrefu kwa sababu sheria itusaidie, na kama sheria imetuambia tuendelee kutumika mwantite zetu kama vile tunatumika, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuwazuru na hakuna mtu mwenye anaweza funga entite yenu. Tujiweke kama vile hatujui, kwa sababu sheria ituambie. Tungeenda kimabavu tungefungwa, lakini kwa sasa kwa sababu sheria imetuambia tumeanza, lakini yeyote mwenye ataenda kinyume ya sheria atafungwa, atakuwa rebel.
Ujumbe pia kwa wa nyumba kumi ambao mmekuja kuheshimika.
Wa nyumba kumi msiwe wa wenye niko nawaambia, Wafate utaratibu wa sheria na kila mtu anatumika kwa gisi sheria na inasema. Sheria ukienda kinyume ya sheria watakufunga. Ile ndio niko napenda kuwaambia, kwa sababu nyumba kumi ana sheria zake, hawezi tambuka mipaka, na kuna maneno ambayo yeye hawezi kusemesha. Yeye ni kupata ile maneno na kupata ile renseignement anaipeleka kwa chef de village. Ni kama vile mtu wa chef de village kwa kumtafutia ile mahabari, amfika kwa kapita, kapita anapeleka kwa chef de village.
Na aidha swala lingine, ndani ya kikao kipi kitu ambacho mlikwenda kukubaliana zaidi na nyumba kumi hao?
Nyumba kumi hatujakuwa na kikao, tutakuwa na vikao kama mbili. Ilikuwa kwanza kuwapatia autorisation zao juu waitwe wa nyumba kumi mu groupement Balala Sud.
Na labda hakuna kitu ambacho walikuja kukupatia kama vile kukuonga ili uweze kuwachagua nyumba kumi hao?
Hapana, mimi siwezi kuchagua nyumba kumi. Wa nyumba kumi wenyewe walichaguliwa na ile mafamia regnante ambayo ilitutumia wale watu ili waendelee kufanya sécurité ya mwingine, kwa sababu ni mingine yao ndio wataingilia pale kwa kuendelea kutumika mwile maeneo.
Labda kiongozi, tunasema tunakushukuru kwa muda wako.
Asante.
Okay. Ndugu jambo, ungeweza kujitambulisha?
Jambo. Ndiyo bwana mtangazaji, kwa majina naitwa Echa Welongo.
Unakuwa ni mkaaji wa wapi?
Mie nakuwa mkaaji wa Kimanga, ni miongoni ya wa nyumba kumi walichaguliwa quartier Lotochwa Bashasumbu. Mimi ndo mkaaji mwenye imechaguliwa pale katika hii quartier hapa Lotochwa, nikuwe kiongozi pale.
Asante sana. Leo mlikuwa ndani ya kikao, labda kitu gani ambacho kilikufurahisha ndani ya kikao?
Nilifurahiwa sana katika kikao hiki kwa sababu ni muda nyingi sana hii quartier yetu hapa Lotochwa haina kiongozi mu groupement yetu ya Balala. Kwa sasa leo hivi mwami amekuja shimika wa nyumba kumi watakaoongoza, ile imenifurahisha sana kwa kuimarisha na kuheshimisha groupement yetu mu territoire ya Fizi.
Na labda hakuna kitu ambacho ulikwenda kuwaonga raia wako ili waweze kukuchagua?
Ndiyo na waunga raia yangu mkono, tushikamane mkono ili tupate kuongoza quartier yetu kabisa, tushikamane mkono, tuungane, tusaidiane kimawazo ili tuimarishe kijiji yetu na tuendeleze mbele.
Ujumbe gani unao kwa mwami?
Ujumbe ninao kwa mami, nafurahi sana kwa pambano aliyopambana kurudisha groupement yetu iliyokuwa ikinyang'anywa miaka kabisa, ikiitwa ni vile, kwa sasa imerejeshwa kwa kuitwa groupement.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Asante, nashukuru sana na mimi mtangazaji.
Mzee jambo, ungeweza kujitambulisha?
Jambo sana. Mimi naitwa kwa jina la Tambo Asende Paul.
Tambwa Sende Paul. Unakuwa ni mkaaji wa wapi mzee wangu?
Wakachungwe.
Pia unakuwa ni miongoni mwa wale watu ambao waliweza kuchaguliwa kwa siku ya leo kwa ajili ya kuweza kuongoza kijiji cha Kachungwe.
Ndiyo.
Ungekuwa na lipi kwanza la kuambia raia wako wa Kachungwe?
Na mimi nashukuru sana kwa kuona muda mrefu tunapiganiwa vita yenye habina kichwa wala mkia, lakini ile furaha iko miongoni mwetu ajabu sana. Mimi pia nafurahia sana kwa hii jambo yenye tunafikiria kwa hayo, kwa kuona chef de groupement anapiganisha vita ngambo zote, ili sisi na vile vile tuinue na raia yenye tunaongoza huku chini.
Na kipi kiliweza kufanya wewe kuweza kuwa tena mwongozi ama kuongoza kata lako la Kachungwe? Kitu gani ambacho kinakufurahisha sana kuongoza kata lako?
Ndiyo kitu kile kinanifurahisha kwa sababu miongoni ya gizi tulikuwa na wale wenyewe walitumika mbele, hatukuona kama walikuwa wanatumika vizuri juu walikuwa wanapendelea ngambo zimoya na ngine ngambo wanaachilia, lakini najua miongoni ya ile mimi nitabeba kijiji cha Kachungwa bila kuwa na tatizo yoyote ile.
Asante sana. Jina lako tena ungeweza kujitambulisha?
Mimi naitwa kwa jina la Tambo Asende Paul.
Asante sana. Na labda raia wa Kachungwe wategemee uongozi gani kutoka kwako?
Mimi naona tutakuwa nao sambamba bila tatizo yoyote ile, na tutatumika mzuri pamoja nao na raia na wengine wote kwa jumla. Mimi najua pale ndio naisia.
Asante sana kwa muda wako. Mzee jambo, ungeweza kujitambulisha?
Jambo, mimi ndio nyumba kumi wa village ya Kakomba. Jina langu naitwa kwa jina la Biloko Faizi.
Asante sana Biloko Faizi, tumekuona kwenye ofisi ya mwami wa Katanga ima mwami wa Babungwe ya Kusini. Tunafurahi kwanza kwa kukuona mzee.
Asante sana.
Na Umejipanga namna gani kutumikia raia wako wa Kakomba?
Mimi kwa gisi najipanga tatumika sawasawa gisi Mungu apendavyo.
Na unaona kati yako na raia wa Kakomba kuna ushirikiano mzuri au je?
Kuna wamoja tuko na ushirika, lakini kuna wengine kuna matatizo.
Kwa wale ambao hawajashirikiana na wewe kufanya kazi, unakuwa na ujumbe gani kwao?
Kwao nitawasensibilize, kama Mungu akipendeza tutakuwa sawa sawa nao kwa kutumika kazi.
Na kitu gani pia unaweza kutoa kama ujumbe kwa mwami?
Kwa mwami natoa pongezi kwa gisi amerudia mkazi yake, na ndio na sisi nasi tutambatana pamoja kwa kutumika pamoja naye.
Asante sana, tunakushukuru kwa muda wako mzee. Natumai kwamba umekwenda kutizama mengi mtazamaji wa TMT Official TV. Kwa hiyo na kusi kuendelea kushare kazi zetu, kucomment na pia kuendelea kufanya mambo mengine ambayo yenye kuhitajika kwenye channel hii. Bila kusahau kwamba nyuma ya kamera tu ni wake Wilson na mbele ya kamera ni Antoine Malashi. Tulikuwa Katanga kuja kuonana na mwami ambaye amekwenda kuendesha kikao chake na washimiko wake ambao unaweza kuwaita wa nyumba kumi ambao watakwenda kuongoza komini ya Katanga kupitia vijiji vyake ambavyo vimekwenda kugawanyika. Asante na kwa wakati mwingine.